Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi cha umma, naye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tunakusudia kuelekezana dua ambazo za kuondosha ugumu wa maisha. Yawezekana wewe umekuwa ni mtu wa masikitiko. Yawezekana ndugu yangu umekuwa ni mtu wa majonzi. Masikitiko ni mengi, majonzi ni mengi, katika kiwango ambacho sasa unahitajia kukaa umuombe Mola wako. Basi ndugu yangu, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna namna zake. Yawezekana umeomba, lakini umeomba vipi? Yawezekana umemuomba Mwenyezi Mungu, lakini umeombaje ombaje? Kwa hiyo kuna njia zake ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi. Kwa hivyo leo tutaelekeza katika namna mbili katika ugumu wa kimaisha ambao maisha yetu tunaoishi kawaida, riziki na kadhalika, lakini kadhalika vile vile. Kisha sehemu ya pili tutaelekeza ni ugumu wa kimaisha katika upande mwingine wa kimaradhi ya majini na kadhalika, utajinasuaje katika ulimwengu tuliokuwa nao. Sasa wewe kama una ugumu wa kimaisha, ndugu yangu, kaa soma dua zifuatazo. Lakini dua hii utakayoisoma ni Suratul Kauthar, kwa maana inna a'tainaka al-kauthar. Utaisoma kwa idadi ya mara 1111. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ndio sura ambayo tutakoisoma hii mara 1111. Kisha baada ya hapo utasoma Liilafi Quraish. Liilafi Quraish nayo unaanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Hii nayo unaisoma kwa idadi ya mara saba. Sawa, utaisoma mara saba. Lakini sura hii kuna neno hapa wa amanahum min khawf. Utaisoma mara saba, lakini ukifika katika neno hili wa amanahum min khawf, katika kila moja ya hizo mara saba utairudia mara 70. Yani hili neno utasoma wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf. Sawa. Pia utasoma mara 70. Lakini baada ya kumaliza, ila ukumbuke kila liilafi moja wa amanahum min khawfin, sawa, mara 70. Lakini ukimaliza hapo kwa idadi hizo mara saba umefanya namna hiyo, kisha mswalie Mtume mara 3000 kwa tamko ambalo wewe unaloliweza jepesi kwako, kama Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad au sallallahu alayhi wa sallama, ay Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad, vile utavyoweza wewe, sawa. Unamswalia Mtume mara 3000. Hiyo ndugu yangu, una ugumu wa maisha yanayokusumbua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Hebu ifanye, fanya uone, sawa. Inna a'tainaka al-kauthar mara 1111, liilafi Quraishi mara saba, lakini kila ukifika pale wa amanahum min khawf unarudia mara 70. Katika kila moja ya saba ili kila moja katika liilafi Quraishi moja ukimaliza ukifika wa amanahum min khawf unarudia mara 70. Sawa, unaanza tena liilafi Quraishi, ukifika amana min khawfi unarudia neno hilo amana min khawfi mara 70. Sawa. Sasa unafanya hivyo kwa idadi ya mara, kwa sura unasoma mara saba, hilo neno unalisoma mara 70 kwa kila mara. Lakini ukimaliza hapo mswalie Mtume mara 3000. Sasa siku nzuri ya kufanya ni siku ya Jumatano, Saa 1 mpaka saa 3 mpaka saa 5, sawa, ya asubuhi, kuanzia saa 1 mpaka saa 3, au unaweza ukalisoma hiyo dua saa 5, sawa ndugu yangu, unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia ufahamu jambo moja, inawezekana mwingine inna atoinaka al-kauthar mara 1111 kwake ikawa ni nzito sana, basi wewe utasoma jina la Mungu ya Mu'minu mara 136 badala ya inna atoinaka al-kauthar. Kwa unaweza ukasoma ya mu'minu, ya mu'minu, ya mu'minu, ya mu'minu, ya mu'minu, ya mu'minu mara 136. Nayo jina hili lina siri kubwa sana. Mwenyezi Mungu akitujalia siku nyingine katika uchambuzi katika madarasa yetu, insha Allah, Allah akituwafikisha, tunaweza tukalichambua kiundani zaidi. Lakini pia limeingia katika dua ambayo ya kuondosha ugumu wa kimaisha. Ndugu yangu, usikate tamaa. Mbona unakata tamaa na maisha? Usikate tamaa. Mwenyezi Mungu yupo. Dua hizi unapokaa unamuomba Mungu, ndo aliyeumba kila kitu. Hata huyo mchawi anapotaka kukuroga bwana, ule uchawi eti hauwezi ukafanya kazi mpaka Mungu akadirie kwamba mja wangu nampa mtihani. Kwa hivyo wewe muombe Mungu, hata kama una ugumu vipi wa maisha, umekata tamaa kwa kiwango cha juu kabisa kabisa, amna namna hiyo. Ondosha kukata tamaa huko, anza sasa mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie shida zako. Allah anasikia, Allah anaona, Allah ana huruma. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah hili ni darasa fupi kwa leo. Mwenyezi Mungu akipenda tutaingia sehemu ya pili tena ya kuzungumzia ugumu wa maisha upande wa kimaradhi na vinginevyo, namna kuweza kusaidiana. Kwa hiyo nao vile vile tutaelekezana hivi punde. Kwa hivyo kwa namba za simu zangu unapozitaka kwa ajili ya maoni kupiga au hata kuhitajia pia huduma ya dua kwa wale wenye kuhitajia, basi inshallah, au huduma mwingine anatamani apate dawa fulani za mimea fulani au za kutumia aya mbalimbali, basi namba zangu ni hizi zifuatazo: 0762664094 au 0716447727. Kwa wale waliokuwa nchi za mbali, maanake sasa hivi nishamaliza ziara yangu ile ya kutembea katika nchi ya Kenya na Uganda, sasa niko nchini Tanzania. Nchini Tanzania nimerejea. Kwa hiyo namba zangu kwa wenyewe mliokuwa mbali, unaanza na kodi namba kwa maana +255 716 44 77 27 au +255 762 66 494. Ni mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Napatikana Dar es Salaam katika maeneo ya mtaa wa Tabata Kisiwani, katika madrasati Anwaru Shamsiya. Alhamdulillah. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakutana sehemu nyingine tena ya kuzungumzia ugumu wa kimaisha ili kuweza kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa haya machache, alkamalu lillah.